Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ameingia kwenye trending tena. Hii ni baada ya kufanya interview na waandishi wa habari ambapo tunaona ameweza kufunguka mazito tena. Hapo awali tulimuona aliweza kufanya interview na waandishi wa habari na kupelekewa kukatwa kiasi cha shilingi 1,500,000 na timu ya soka Yanga kama faini ya kuita waandishi wa habari akiwa kambini. Unapoambiwa siku ya jana basi ameweza kufunguka mambo mazito usiyoyajua kuhusiana na mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga. Pia Morrison ameweza kufunguka kuhusiana na dili la kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama kawaida basi kaa nasi sambamba hapa ili kujua Bernard Morrison amesema nini. Unavyoambiwa Morrison amesema hivi: juzi walikuja watu nyumbani kwake wakitaka arudishe vitu ambavyo amevipata Yanga, na akawajibu kwamba ana kitu chochote na klabu ya soka ya Yanga, lakini hawakumuelewa, wakaingia mpaka ndani kwake wakataka kumpiga, lakini bahati nzuri mule ndani kulikuwa na rafiki zake ambao walisaidia na baadaye wale watu wakaondoka. Maneno amesema Morrison. Pia akasema lakini baadaye usiku akapigiwa simu na Bumbuli akiambiwa kwamba asiporejesha mali za klabu ya Yanga atamfuata popote alipo na ataweza kumfanyia kitu asichokijua. Hii ni maneno ambao Morrison ameweza kufunguka siku ya jana, na amesema kwamba atumie nafasi hii kuwaomba wadau wa soka kwamba anahitaji msaada, kwani sasa amekuwa akiishi kwa hofu kubwa, yani anashindwa kutoka hata ndani. Pia Morrison ameweza kufunguka mambo mengi sana, na kuambiwa kwamba mchezaji huyu Morrison tokea ajiunge na Yanga kwenye dirisha dogo la Januari mwaka huu, ambapo alionyesha kiwango cha hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga, basi amewafanya mashabiki wa Yanga kumpenda kabla ya kuingia kwenye mtafaruku na klabu yake. Kwa hiyo kwa sasa tunaona baada ya kuingia katika mtafaruku ama basi unavyoambiwa mchezaji huyu ameweza kukorofishana na watu wengi, lakini ameweza kusema kwamba anajua mashabiki wa Yanga amewakwaza, lakini hilo halisumbui sana, kwani mchezaji hana timu, mchezaji maisha ni popote, na yeye mwenyewe anaweza akachagua kuchezea sehemu anayojisikia. Na kingine alichosema, amesema kwamba yeye na Yanga bwana, mkataba umeisha tarehe 14, na amesema hivi karibuni anatarajia kuhamia katika timu nyingine na ataicheza vizuri tu. Kama mnafikiri anaogopa basi hiyo hamna kitu kama hicho, na amesema atacheza vizuri, na amesema kwamba yeye na Yanga mkataba umeisha tarehe 14. Hayo ni maneno ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison baada ya kuingia kwenye headlines kubwa sana ama trending kubwa sana ya kuhusishwa kutaka kuihama timu hiyo, na amethibitisha kwamba tarehe 14 alimaliza mkataba na timu ya soka ya Yanga. Na tumesikia kwamba mchezaji huyu anataka kwenda Ghana, lakini kinachosubiriwa tu ni kwamba ishu za mafaili yale yaliyopelekwa katika shirikisho la mpira wa miguu TFF yakae sawa, na ndipo mchezaji huyu ataweza kuondoka katika nchi ya Tanzania na kurudi kule Ghana ili aweke mambo ya mikataba sawa, akapumzike, na ligi itakaporudi basi timu ambayo itamsajili atarejea na kuja kucheza. Huyo si mwingine alikuwa ni Bernard Morrison ambaye kwa sasa tunaona Yanga kila kukicha basi wanasema Morrison Morrison, ambapo Morrison anaweza kuonyesha makali makubwa sana na kupelekea kuwateka mashabiki wa timu ya soka Yanga, lakini the end of the day Morrison ameamua kuikata timu hiyo na kusema kwamba amemaliza mkataba. Hii tuliona katika mechi ile ya tarehe 12 ambapo aliweza kutoka uwanjani na kuondoka kupanda basi la timu, ambapo timu ya soka Yanga ilikuwa ikicheza na Simba, ambapo Yanga alikubali kufungwa goli 4 kwa 1 katika mchezo wa Azam Federation Cup ikiwa ni nusu finali, na mchezaji Morrison aliweza kupata nafasi ya kwanza, lakini hakuonyesha makali yake kama ilivyokuwa hapo awali, ambapo tuliona katika mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 katika ligi kuu basi aliweza kuonyesha mchezo safi dhidi ya Simba ambapo alisaidia timu ya soka ya Yanga kupata ushindi. Lakini siku ya jana ameweza kufunguka mazito mengi sana na kusema kwamba sasa hivi anahofia hata kutoka nje kwa sababu ya vitisho anavyovipata. Pia tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao inavyosemekana kwamba ni wakorofi, lakini the end of the day mpira hauna klabu, mpira hauna sehemu na mchezaji hana timu. Popote pale anapotakika, kama mambo ya mikataba amekaa fresh, basi anatua. Kama kawaida, tudondoshe maoni yako kutokana na sakata la mchezaji Bernard Morrison. Unamwongelea vipi? Je, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza tena ligi kuu nchini Tanzania? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe. Bye bye.